Yes, mwanamichezo mwenzetu, bado tupo na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. E bana, Ramadhani Mbwaduke, yako mengi kuelekea kwenye mchezo wa Yanga Afrika dhidi ya Rivers United, lakini ulizungumza na kuipa Yanga Afrika nafasi kubwa kwelikweli, 90%.
Naam. Yeah. Yeah.
Na kwa nini Yanga Afrika unaipa 90% na sio 100% ya kufuzu katika hatua ya nusu fainali? Na kwa nini tangulize mguu mmoja sio miwili, wakati kwamba watu wanasherehekea bwana magoli mawili mengi, hmm?
Mimi yeah. Unajua siwezi kaipa 100% kwa sababu mchezo wa soka lazima uheshimiwe.
Ndio,
Mengi yanatokea, mifano iko mingi mingi. Mkianza kuiorodhesha hapa tawalia bando watazamaji wako kwa sababu ipo mingi. Mfano mojawapo mechi ambayo Simba msimu uliopita ya hatua za awali ligi ya mabingwa alifunga Jwaneng Galaxy Botswana kule 2-2, lakini katika mechi ya marudiano ambayo kila mmoja anaamini sasa Simba inaenda kukamilisha tu kazi na kufuzu kwa hatua inayofuata.
ndio,
Hadi half time wakaongoza 1-0 hapo kwa Mkapa. Kwa maana mpaka half time Simba wanaongoza 3-0 ile mechi. Lakini mwisho wa siku walikuja kufungwa 3-1, wakatolewa na Jwaneng Galaxy bila hata kutarajiwa. Si ndio? Lakini pia kuna mwaka fulani hivi, mwaka 93 Simba iliwahi kutokea hayo. Simba ilifika fainali ya kombe la CAF wakati huo likidhaminiwa na Moshood Abiola mwaka 93. Mechi ya ugenini katika fainali hiyo ilicheza na Stella Abidjan ikapata suluhu bila bila.
ndio,
Kwa hiyo mechi ya marudiano ambayo ndo ya mwisho sasa, Simba wafanye vizuri wachukue ubingwa, kombe uwanjani kwenye uwanja wa Taifa by then, wakati wa witu uwanja wa Mkapa, Simba wakafungwa 2-2.
ndio.
Mabao yote alifunga mshambuliaji anaitwa Boli Zozo. Wakati huo nakumbuka, sijui wewe ulikuwa na umri gani, lakini mimi nikiwa bado mdogo zaidi nakumbuka inasemekana hadi kanga zilitengenezwa kushangilia ubingwa.
Sasa mzee wa data, kama wewe ulikuwa mdogo, mimi nakuaje?
Utajua hapo sasa mwenyewe. Sasa mwisho wa siku Simba walipoteza mechi bila kutarajiwa.
Sawa,
Kwa hiyo kumbukumbu zipo nyingi, mifano iko mingi, ndio maana siwezi kuipa 100% hiyo ya nje.
ndio,
Lakini kwa uwanjani sasa, Rivers United bwana wana mitego yao.
ndio,
Ipo baadhi ya mitego ambayo wakiitega, kama kwenye mechi ile ya awali Yanga walishtukia vya kutosha na wakashinda.
ndio,
Lakini katika mechi ya marudiano huwezi kujua, je, Yanga wataendelea kuifyatua hiyo mitego na kupata matokeo wanayoyataka?
ndio.
Vinginevyo ndio maana siipi 100% kwa sababu hiyo mitego ya Rivers inaweza ikawalipa, huwezi jua. Yes.
Usiseme hiyo mitego ya Rivers bwana, wewe ni mzee wa data na siku zote unaweka mambo ndio, kwa kutumia hivyo vitu ambavyo unaviamini hasa.
Yeah. Ehe. Hadharani. Unamaanisha hakuna bla bla.
Hakuna bla bla. Hebu tuambie mzee wa data, ni mitego gani hiyo ambayo pia Yanga Afrika wakiitegua inaweza ikawa neema kwa wananchi kuhakikisha kwamba wanatinga katika hatua ya nusu fainali?
Yeah. Yeah. Nitahitaji walau miwili hivi kwa haraka haraka kwa sababu ili siwapotezee muda watazamaji wako.
Ndio. Okay.
Nitataja miwili. Mmoja wapo, mashambulizi yao mara nyingi wastani wa 40% ni upande wa kulia.
Okay.
Unapozungumzia upande wa kulia kwenye mashambulizi yao, ni upande ambao yupo mfungaji wao kinara mpaka sasa kwenye hatua ya makundi mpaka kwenye robo finali. Kwenye robo finali ya kucheza alikuwa anaumwa. Hapa nazungumzia mwamba anaitwa Paul Akwa. Ni raia wa Ghana huyu ambaye anacheza kule katika klabu ya Rivers United ya Nigeria. Ana miaka 27.
Ndio.
Huyu bwana wenyewe kule wanamuita Speedman. Ana kasi kweli kweli, ana mbio. Mpaka dakika ameshafunga mabao 4. Mpaka dakika ameshapiga crosses zenye mafanikio 8. Kwa hiyo yeye naye ni mtego mmoja wapo wanamtegemea. Wanarudi nyuma, akipigiwa mpira yeye ni madhara kwenu kwa sababu ana kasi sana. Ni rahisi kumwacha beki anayechuana naye katika upande wake. Hapa tunazungumzia beki wa kushoto. Kwa lugha nyingine hapa tunazungumzia upande wa Lomalisa Mutambala au yeyote atakayepangwa kama ni Kibwana Shomari, kwa sababu Mwalimu Nabi hatabiriki.
Lomalisa Mutambala, yes. Yes.
Yes.
Unaweza kumuona Bryson ameanza huko.
Yes, unaweza kumuona Bryson au unaweza ukaona Farid Mussa kapangwa kule, au unaweza ukaona Bangala kapangwa kule.
Ndio. Yeah, ni kweli. Ndio.
Anajua mwenyewe Nabi. Sasa yeyote atakayepangwa upande huo manake huyu mwamba huyu ana kasi sana, ndicho anachojivunia. Wenyewe wanamuita Speedman kama nilivyokuambia.
Yes.
Kwa hiyo yeye huu ni mtego mmojawapo. Akicheza kwenye mipira yao wanavyocheza, akipasiwa yeye, akichomoka huko, huwa inaleta madhara. Ndio maana nakwambia amefunga mabao 4 tayari, lakini ameshapiga crosses 8 ambazo watumiaji sasa hapa tunamaanisha kina Nyima Nagwa, lakini pia kina Balachi Ohaume na yeyote anayekuwepo ameingia ndani pale, ikiwemo mpaka Joseph Onoja ambaye ni winga kushoto kama akiingia ndani.
Ndio.
Lakini wa pili huu ndo mkubwa zaidi. Nimeangalia mimi katika mechi zao zote, hao mabwana wana mtego wao uliojificha ambao naamini Nabi anaujua, ameustukia.
Ndio.
Wao huwa wanataka kufanikiwa kwao wakuachie wewe utawale zaidi mpira.
Ushanielewa?
Ndio.
Mtego wa ajabu kidogo na ni rahisi kunasa kwa sababu mara nyingi timu zinapocheza zinatamani kuwa dominant kwenye mechi, kutawala mchezo, kutawala mechi, sio? Na tena tunasifia pasi zinavyopigwa na nini. Na Yanga ni wapiga pasi wazuri. Nimekupa takwimu muda si mrefu na si vibaya watazamaji wako wakatambua. Yanga mpaka baada ya mechi 7 hizi wameshapiga pasi 2894.
Ndio.
Huu ni wastani wa pasi 413 kila mechi walizocheza, si ndio?
Kila mechi, yes.
Lakini Rivers wamepiga pasi 2637 ambao sasa na wastani wa pasi 376 kila mechi.
Ndio.
Wao sasa katika kucheza kwao, mwalimu Stanley Eguma ana mtego huu. Ni mwepesi kuzungumza, lakini ndo ambao umekuwa ukiwapa mafanikio kiasi kwamba sasa wako katika hatua ya robo finali na wanasubiri kete yao hapo kwa Mkapa, labda waende kufuzu kwa hatua ya nusu finali, si ndio?
Hatua ya nusu fainali. Yes.
Mtego huu wameufanya katika mechi ya kwanza walipocheza dhidi ya Diabonoas. Kwa bahati nzuri kwa Diabonoas walishawasoma Rivers na kuwajua juu ya mtego huu wa kwamba pambana, lakini hakikisha wewe usikae na mpira zaidi, na ukikaa nao ukae nao kimachale, kwa sababu wao wanapokuachia, wanapomiliki mpira, tambua huo ni mtego.
Ndio.
Mtego, unanielewa napomaanisha mtego?
Namaanisha mitego.
Sasa yes, wewe ukiwa nao, maana yake ukishanogewa na mpira, wachezaji wako kwa vyovyote vile watakuwa wamepanda sana kwenda kwenye eneo la Rivers, kwa sababu huwezi ukawa na mpira alafu kaa nao nyuma unapigana na kipa wako, itabidi upande.
Mitego imekuwa mingi sana kwenye mpira, yes. Haiwezekani. Yes.
Ukipanda maana hata mabeki wako sasa watakuwa juu, watakuwa kwenye high line, watakuwa design ile ya kukaba kwa mstari wa juu, watakuwa juu mabeki wako wakati, viungo wa ulinzi watakuwa wamepanda juu, wachezaji wako wengi watakuwa committed, watakuwa wapo katika eneo la Rivers.
Nao wanasogea. Yes. Yes.
Sasa wakishaupata mpira, si ndio? Maana wana watu wazuri kule wa kuweza kuzuia hiyo mipira, wakiwemo kina Ndasi, Ngwesi Ndasi, wakiwemo kina Lawrence Edward, si ndio? Lakini wakiwepo kina Chidiebube Duru, wakiwemo kina Kazi Godswill beki wa kulia huyu. Huyu Chidiebube ni beki wa kushoto, hao wengine waliowataja ni wa katikati kina Anthony. Wakiupata huo mpira wakishirikiana na viungo wao hapa kina Ukeme Williams, kina Morris Uguchuku, yes, lakini pia na au kina Joseph Onoja wakati wakiwa nyuma wanasaidia ulinzi, wakiupata ni mbio kweli kweli, wanajivunia. Joseph Onoja ana kasi sana, anacheza upande wa kushoto, ni tunasema ni left winger, ni winga wa kushoto.
Ndio.
Lakini huyu Paul Akwa, jina lenyewe nakwambia wanamuita Speedman, namba 23 mgongoni, winga wa kulia. Wanakimbia sana, lakini wakati huo huo mastriker wao kama akiwa Malachi Ohaume au akiwa Nyima Nagwa, wote wana kasi.
Ndio.
Kwa hiyo wakiukamata, tunawashafanyia mazoezi fast, wanakuwa tayari washakuja kwenye lango lako. Kwa hiyo counter na wanakufunga. Wanafunga mabao kwa mtindo huo. Ndio maana wameshafunga mabao 9, si ndio?
Ndio.
Nakupa tu na mifano, maana unasema isiwe bla bla, toe takwimu. Hiyo mechi ya kwanza walipocheza dhidi ya Diabonoas, Diabonoas inaelekea walishawa study, walishawasoma.
Ndio. Waliwasoma vizuri, ndio.
Walichofanya wakawachia wao mpira. Sasa wao wakishabaki na mpira 58% huwa wanasumbuka.
Okay.
Wanasumbuka mipango yao ya kwenda, kwa sababu mtego wao namba moja ni wewe na mpira uje wakuvizia, wapige counter, watumie watu wao wa kasi wakudhuru. Sasa wakiachiwa ule mpira wakiwa nao, alafu wewe ukawa mmejipanga kwa wingi nyuma yenu, tayari wanapata shida katika kupenya.
Ndio.
Waliachiwa mpira, walimiliki 58%. Unajua nini kilitokea? Walifungwa 3-0 safi.
Wao waliomiliki mpira.
Walimiliki mpira 58% Rivers United. Kocha Stanley Eguma na hao wachezaji wake hawana maarifa ya kutosha, wakiwa na mpira wafanye nini pindi nyinyi mkiweka kijiji kule nyuma?
Ndio. Kazi ikawa bure.
Ina maana ikabaki fire kwao, ikawadhuru, kwa sababu walikuwa wanategeana sana. Hii ni mechi ambayo nimeangalia mimi, ni miongoni mwa mechi zilizohusisha pasi chache sana uwanjani.
Ndio.
Unaweza kusema ilikuwa inaboa fulani kwa sababu wanaviziana. Yaani kama vile mimi siutaki, mimi siutaki. Umeshaona? Umeshanielewa? Mechi nzima zilipigwa pasi 638. Yaani pasi walizopiga Rivers, pasi walizopiga Diabonoas.
Ndio.
Diabonoas walipiga pasi 227 mechi nzima.
Ndio.
Maana yake hizi pasi nyingine katika hizo 638 nyingine zimepigwa na Rivers United bila kutaka. Kwa hiyo walikuwa wanaviziana viziana. Ikija kule wao wameitumia. Wakafa 3-0 Rivers United.
Okay.
Sawa. Kwa hiyo hapo nakumbuka Rivers walimiliki mpira 58%. Wakimiliki mpira kwa asilimia kubwa wanafungwa au sare.
Ndio.
Mechi ya pili baada ya kucheza na Diabonoas wakacheza na ASEC Mimosas.
Ndio.
ASEC Mimosas wakaingia kwenye 18 za Rivers. ASEC Mimosas Uchezaji wao, mfumo wao huwa ni 4 2 3 1. Kama mfumo wa kocha Nabi ni wa kumiliki zaidi, wanapiga pasi nyingi sana, wafungwe washinde sare, wao wana dominate mechi.
Ndio.
Nabi ana tabia hiyo timu yake. Ukiondoa mechi iliyopita dhidi ya Rivers katika mechi ya kwanza robo finali alifanya tofauti, najua wote tunafahamu.
Ndio.
Sasa ASEC Mimosas walipocheza na Rivers wakaingia kwenye mtego wa Rivers, wakaupiga mwingi mno, wakamiliki mpira kwa asilimia 56. Kilichotokea wakafa 3-0.
Ase.
Yes, ASEC wakafa 3-0, waloumiliki mno kwa asilimia 56, kwa sababu hivyo ndivyo wanavyotaka Rivers.
Ndio. Wanataka wewe ucheze.
Ukiuzidi tu mpira ukikaa nao sana utanogea, utapanda panda. Wao wana watu wao wa kasi, nimekwambia Joseph Onoja upande wa kushoto, wana Paul Akwa upande wa kulia, wana huyu Morris Chuku kiungo pale katikati, yupo na mwenzake, kuna mtu anaitwa Emmanuel Madu, lakini pia wana mtu mwingine anaitwa Ukeme Williams.
Ndio. Ndio.
Wote cheza yao mwalimu Stanley Eguma amewaandaa, wanakuwa kama mdomo wa mamba hivi, wanakusubiri tu, njoo cheza cheza, unaona raha, mnapiga visigino, kama mna mashabiki kwenu mnapigia makofi sana, mnatamba, mnaupiga mwingi.
Ndio.
Mwisho wa siku ASEC walikula 3-0. Kumbuka ASEC ni timu ambayo ni very strong, ni timu imara sana, ni miongoni mwa timu tatu zilizofanya vizuri kuliko timu zote katika hatua ya makundi, miongoni mwa timu 16.
Okay. Yes. Ndio.
Kama unakumbuka nimeshakwambia Yanga waliongoza, wa pili ni US Monastir, ya tatu ASEC.
Wakafuata USM Monastir, yes.
Wote walimaliza na pointi 13 13. Hakuna timu nyingine katika hatua ya makundi kombe la shirikisho ilifikisha pointi 13.
Ndio.
Wako vizuri mno, si ndio? Lakini siku hii wamekutana na Rivers wakaingia kwenye 18 wakafa 3-0. Sawa.
Ndio.
Baada ya ASEC Mimosas wakafuatia, manake mechi ya kwanza walicheza na Diablo Noirs, mechi ya pili na hiyo ASEC 3-0, lakini mechi iliyofuatia walicheza na DC Motema Pembe. Sawa. DC Motema Pembe wao, kumbuka mechi ya kwanza ile walimiliki wale wapinzani wao walimiliki asilimia 58 wakadhurika. Inayofuatia wakamiliki, waliwaachia wakamiliki asilimia 44 wakaachia 56 wakapata matokeo 3-0.
Waliwaachia ASEC wacheze, wao wakapata matokeo, ndio. Ndio.
Mechi iliyofuatia walipokuja hao nani DC Motema Pembe, hapo Rivers walikuwa ugenini, walikuwa away nyumbani kwa DC Motema Pembe Kongo kule.
Motema Pembe. Yes.
Rivers wakawachia wale mabwana wamiliki mpira asilimia 60.
Ndio.
DC Motema Pembe walinogewa mno, waliupiga asilimia 60 wanamiliki mpira, wanazigonga tu. Unajua kilichotokea? Wakafa 1-0 nyumbani kwao.
Nyumbani kwao.
Kwa sababu waliingia kwenye kopi ya Rivers, kaa na wewe mpira wao hautaki.
Ndio.
Kaa wakiwa wanasubiri kama domo la mamba, na hao wachezaji wao ambao sitaki kuwarudia tena, nishawataja, si ndio?
Ndio.
Wakipata pap, wakikupiga ndio imetoka.
Ndio.
Au wakati mwingine wakati upo nao unaanzisha mashambulizi, kwa sababu unajua unapomiliki mashambulizi unaanzia kule kule nyuma kwenye build up. DC Motema Pembe kipa wao ni Herve Lomboto. Kabla mechi za hatua ya makundi kumalizika, yeye ndo alikuwa wa pili kipa mwenye pasi nyingi katika timu zote. Namba moja unajua nani? Kipa alikuwa anaongoza kwa pasi?
Ndio.
Djigui Diarra wa Yanga. Mpaka mechi ya tano ya hatua ya makundi ya raundi ya tano alikuwa na pasi 127.
Ndio.
Anayefuatia ni Herve Lomboto wa DC Motema Pembe.
Motema Pembe.
Yeye alikuwa na pasi 114. Kwa hiyo pasi anazianza yeye.
Bwana, wananchi walifanya vizuri.
Kwa hiyo wakati
Wananchi kwenye mashindano haya ya kafu msimu huu, hakika acha watembee kifua mbele ise.
yeah. Kabisa kabisa, wana maeneo mengi mazuri.
Ndio.
Kwa hiyo siku hiyo Herve Lomboto ndo alikuwa anaongoza hiyo show ya passes. Wanapiga pass na mabeki wake na viungo wake na washambuliaji wake. Kumbe Rivers wanahesabu zao. Kwa hiyo walimiliki asilimia 60.
Ndio.
Kilichotokea wakafa 1-0, mechi ikaisha. Baada hapo wakaenda tena kucheza kule Nigeria. Wakawafuata Rivers, si ndio? Walivyofuata kule Nigeria, DC Motema Pembe hawakustuka umtego tena. Rivers wakawategea, wakawachia, wakamiliki asilimia 56.
Nyi chezeni.
DC Motema kama kawaida.
Si mmezoea kucheza?
Yes, na kipa wao Herve Lomboto wakaupiga mwingi mno.
Ndio.
Unajua kilichotokea? Safari wakafa 3-1.
Eh?
Rivers ya, unaona mitego yao.
Ndio.
Yaani ukiumiliki tu umekwisha. Yaani hakikisha tu kwamba mpira ukiumiliki tu.
Ndio maana wananchi walikwepa mtego.
Kabisa. Tutafikia, nitakwambia kwa nini walikwepa.
Ndio.
Baada ya hapo wakaja Diablo Noirs. Kumbuka Diablo Noirs washawasoma Rivers hata katika mechi ya kwanza Rivers, ndio maana walisusiwa mpira, nimekwambia wakamiliki asilimia 58 wakafa 3-0. Sasa wamekuja Diablo Noirs pale Nigeria. Upo. Kwa Kwa hiyo kufika pale mtindo ni ule ule. Diablo Noirs hawataki kumiliki mpira, wanacheza na Rivers.
Nyichezeni.
Nyinyi si ndio wenyeji. Nyinyi si ndio ugongeni tu, si mna wataalamu nyinyi kina Paul Akwa, chezeni tu, sisi tunawaangalia.
Nisi mna vibelenge.
Unautaka si utaki, unautaka si utaki.
Ndio.
Mwisho wa siku wakawa hawana ujanja nani Rivers United. Lazima wamiliki kwa sababu Diablo Noirs wamestuka.
Ndio.
Kilichotokea waliumiliki 60% bila kutaka. Mwisho wa siku mechi kaisha kwa suluhu. I mean kwa sare 2-2.
Okay.
Yes, kwa sababu wanajuliana. Diablo Noirs waliwajua kule walipiga 3-0, huku Rivers wakajitahidi wakapata sare 2-2 wakiwa wameumiliki mpira. Sawa. Ila Diablo Noirs walikwepa mtego wa wao kukaa na mpira. Matokeo yake ikawa 2-2. Kilichotokea baada hapo ikaja mechi ya mwisho. Anacheza na nani sasa? ASEC Mimosas. ASEC kumbuka walishaingia kwenye 18 ya kwanza, wakamiliki 56%, wakala 3-0.
Ndio wakala 3-0, yes.
Sawa. Sasa wanakutana tena na Rivers. Rivers wanaenda Ivory Coast. Kumbuka wakati wanamiliki 56% wakiwa Nigeria, wao wageni, lakini waliucheza, waliupiga mwingi, wakafuata 3-0.
Ndio. Na wao hawajashtuka.
Sasa wameshtuka. Wameshtuka safari.
Wewe unakwenda nyumbani kwa mtu kila kitu anakupa wewe ule, lazima ujiulize bwana inakuwaje?
Wao si mafundi wa kumiliki mpira, wanapiga mwingi mwingi mpira, soka sambusa, soka biriani.
Mbona ananisusia huyu? Ndio.
Lakini wakastuka walipokwenda Rivers. ASEC wako kwao, wameukataa mpira.
Okay.
Wameukataa, wameukataa, wameukataa kabisa kabisa kabisa.
Bwana, ule mtego sisi tunaujua, chezeni wenyewe.
Hatunasi, hatunasi kabisa. Rivers wakajikuta wamelazimika kukaa na mpira 58%. Sio pasi nyingi sana, lakini wamekaa na wao muda mwingi 58%. ASEC ndo wakawa wanasubiri wapige hizo ambazo wao huwa wanapiga. Unajua kilichotokea? Wakafa Rivers 1-0.
Okay.
Yes.
Ndio.
Kilichofuatia sasa mechi ya kwanza robo finali. Wanakutana na nani? Na Yanga. Kocha Nabi. Nabi na benchi lake la ufundi, kumbuka siku hizi wana video analyst, match analyst anaitwa Yusuf Khalil, yule Mtunisia. Bila shaka haya tunasema naye alichungulia akaona. Hizi kwa kawaida tunaita small small details. Ni vitaarifa vya kiufundi vilivyojificha. Kwa juu juu, si unajua chambuzi tunapendaga kusema hawa 442 Diamond, eh?
Just
442 flat.
wanakaba wote hao.
Yes, wanakuwa compact. Sasa hamna beki ambaye wakati mnashambulia msikabe compact.
Bwana acha uchokozi bwana.
Unajua eh?
Ndio. Ndio.
Sasa wakishafanya high pressing, sasa vile vitu vidogo vidogo vilivyojificha vile.
Unavyoongea hivyo bwana, tutakuwa tufanye kipindi hapa.
Yes?
Sababu unavyoongea hivyo mimi nitafurahi zaidi.
Kwa nini tusifanye?
Sababu unanikumbusha kuna vitu vinarudi hapa kwenye kichwa changu.
Yeah.
Hebu turudi kwa ile mambo yetu bwana.
Sawa.
Ndio.
Kwa hiyo kina Yusuf Khalil, benchi la ufundi la Yanga pamoja na kocha mkuu Nabi, kwa vyovyote walisoma wakajua movement za Rivers, miongoni mwa mitego yao, wewe kaa na mpira.
Yes.
Ndio maana miongoni mwa sababu Nabi siku ile alivyoanza, pamoja na kuepuka pia zile mtego mwingine, maanake naugusia tu juu juu, ni high pressing. Wewe ukiona wanakuachia huo mpira wakati mwingine, wakati mnavyoanza kujenga mashambulizi kupitia kama ilivyowakuta DC Motema Pembe na Eve Lomboto, ina maana Yanga wana Djigui Diarra na makipa wengine, wakati mnaanza kujenga mashambulizi wanawavamia ghafla, wanafanya hiyo high pressing, wanawakabia juu, wanakasi sana, wanawapora, wanawalazimisha wafanye makosa, wafunge, au wanakaa tu nyuma wanawavizia, mnakuja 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 kama ulimbo hivi, wakiupata tu pap, mnaenda kudhurika.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa Nabi kwa ajili ya kukabiliana na hicho kinachoita kukabia juu, high pressing, ambayo inathibitishwa na takwimu zinazoonyesha CAF kwamba wachezaji wale wa mbele wa Rivers ndio wanaongoza kucheza faulo, kwa sababu huo wanacheza faulo kule kule katika eneo la mpinzani.
Ndio.
Huyo Paul Akwa ameshacheza faulo 10, ni miongoni mwa vinara wa kucheza faulo. Huyo Morris Chuku ndo kinara zaidi, amepiga faulo 17, nyingi ni katika eneo la wapinzani. Nyima Nagwa yeye amecheza faulo 12 eneo la wapinzani.
Ndio.
Joseph Onoja amecheza faulo 11 eneo la wapinzani. Malachi Ohaume amecheza faulo 8 eneo la wapinzani akiwa amecheza kwa dakika zisizofika 400. Kwa hiyo ukisema fouls per match, yeye ndo kinara zaidi, kapiga faulo nyingi kuliko hata wengine ambao kwenye figures zinaonekana kubwa, lakini amecheza dakika nyingi. Sawa. Yote kwa kuyastukia Nabi na kwa kustukia kwamba mpira usipapatikie tu kwenda kumiliki unavyocheza na Rivers, ndo akaanza na mfumo ule wa 3-5-2.
Ndio.
Mpira akawachia. Rivers wamekurupuka kurupuka, Stanley Eguma, lakini akajikuta anaumiliki zaidi. Overall ile mechi Rivers United walimiliki mpira 56%.
Ndio.
Mechi ya kwanza katika hatua ya makundi mpaka robo finali ya kombe la shirikisho, Yanga wanaacha possession kwa mpinzani kwa kiufundi Kwa sababu Yanga wakiamua huupati. Sawa?
Ndio.
Lakini mechi ile waliamua baki.
Na wamefanya hivyo kwenye mashindano haya katika michezo mingi kweli kweli.
Hata walipofungwa dhidi ya Monastir kule kwenye uwanja wa Rades Tunisia, Yanga sifungwa 2-0.
Ndio.
Lakini possession alimiliki asilimia 59.
Okay.
Umeona? Lakini kwenye mechi hii na Rivers United, wakilijua hili linalosema huu mtego wa kwamba weka na mpira tukudhuru, Yanga waliacha. Ndio maana mfumo ule aliotumia mwalimu overall wakamiliki Rivers United asilimia 56. Kilichotokea wakafa 2-0 Rivers United.
2-0.
Kwa hiyo unaona nimekutajia hapa tofauti tofauti. Mahala pote ambapo Rivers United walimiliki mpira walifungwa ama sare kama ile na Diablo Noirs ya 2-2. Mahala ambapo wewe unamiliki mpira, timu zote zilizomiliki mpira zaidi ya Rivers United katika mechi sita za hatua ya makundi ni kwamba zilifungwa. Umeshanielewa?
Ndio.
Yes. Sasa Yanga washacheza kule, wameustukia mtego, wakawachia wamiliki mpira asilimia 56, wamewafunga. Sasa wanaenda kwa Mkapa hapo katika keti ya mwisho kuelekea nusu fainali. Unatarajia mechi itakuwaje? Na Yanga wanaongoza 2-0, kumbuka.
Hiyo itakuwa ni babu kubwa hiyo mechi.
Kiufundi zaidi. Kwa hiyo Yanga maana wanasema mtego huu upi na wafanyeje?
Ni vita ya mbinu. Yes.
Wafanyeje iko wazi kile walichokifanya kule Nigeria. Kwa sababu katika mechi hii watakokuwa na pressure, watakokuwa na njaa zaidi ya kutaka piga huwa washinde ni Rivers United. Kwa sababu washafungwa 2-0, wako nyuma 2-0, tena wamefungwa kwao.
Rivers United.
Wakija hapa hawawezi sasa kupractice huo mfumo wao kwamba tukae tuvizie. Ukivizia na Yanga nao kama sasa ndo nataka wastuke, wakisema wao wanakaa nyuma, na wao wakae nyuma. Ukikaa nyuma hamna magoli hapo. Mechi inaisha kwa suluhu. Suluhu Yanga wanafuzu hatua nusu finali.
Ndio.
Wakija, maki wanakuja kwa kasi, wakija Yanga wanapiga counter kama walivyofanya kule Nigeria, kwa sababu hadi half time wakati Rivers wanalazimika kucheza mpira mwingi eneo la Yanga, si ndio?
Ndio.
Lakini Yanga wakawa wanapiga counter ambazo Mayele, Aziz Ki na wachezaji wengine mpaka half time Yanga wana mashuti 6, matatu ya kulenga lango mpaka half time.
Ndio.
Rivers United mpaka half time wana mashuti 7, hakuna hata moja lililolenga lango, kwa sababu Yanga walikuwa na discipline sana katika kuzuia, walikuwa wengi. Kwa hiyo kila wakija wanakuja wengi, lakini hawana madhara yoyote. Mashuti wanapiga tunaita speculative shots za kubahatisha, 50-50 kulenga lango au kwenda nje, na yakaenda nje.
Ndio.
Mpaka mechi inaisha Yanga wamepiga mashuti 10, 6 yamelenga lango, mawili kamba.
Mawili kamba, ndio.
Wao kwa mara ya kwanza wakapiga mashuti 11, hakuna hata shuti moja limelenga lango, wakafungwa kwa udhalili, kwa sababu huko kwako mechi inaisha hawajapiga shuti la kulenga lango.
Ndio.
Hakuna mechi ambayo Rivers United hapo kabla kuanzia hatua ya makundi waliwahi kucheza, hata pale walipofungwa, walipotoa sare, hakuna mechi hawajapiga shuti la kulenga lango. Hata mechi ya awali hiyo nilokusimulia kwamba walifungwa 3-0 na Diablo Noirs, still yani bado Rivers United walipiga mashuti 4 ya kulenga lango.
Ndio.
Lakini mechi hii, mechi muhimu sana, mechi ya kutafuta nafasi ya kufuzu kwa nusu fainali, mechi dhidi ya Yanga ambayo wana rekodi walishaifunga nyumbani na ugenini msimu uliopita katika hatua zao za ligi ya mabingwa, lakini wanamaliza mechi wamefungwa 2-0, hawana shuti lolote la kulenga lango.
Ndio.
Kwa hiyo hapo kwa Mkapa kuna kitu unajua unasema kile wanasema nothing to lose kwenye Kiingereza. Yaani huna cha kupoteza.
Huna cha kupoteza.
Au tunasema ule mfamaji hashi kutapatapa. Ogopa mfamaji. Akikupiga roba kama mpo naye haachi.
Ndio.
Sasa wakija watakuwa wanaona kwamba tushafungwa 2-0. Sasa lazima tupambane kwa namna yoyote ile, kwa sababu lazima washinde tena kuanzia mabao matatu ndipo wao wafuzu nusu finali. Kwa hiyo watakaza sasa. Wakifanya hivyo wao Yanga wafanye kama walivyofanya kule, watulie tu. Wasiwe na pressure kama walivyofanya kule. Na naamini Nabi ni tactician wa kiwango cha juu mno, tunajua ameshathibitisha, wala sio kwa sababu sisi tunaongea. Haya yote tunaongea hapa labda tunakumbusha, lakini wao wanajua vizuri zaidi. Kwa hiyo ni matumaini yangu Yanga hawatakurupuka.
Ndio.
Hawatataka ile kwamba piga kama ngoma, ile mawili yale yanatosha.
Hiyo inatosha.
Tunataka kwenda nusu finali wa Tanzania.
Yes, ni kweli.
Tunataka watimize mpango kazi, tunataka watimize walichotumwa na Amiri Jeshi Mkuu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye kuwatuma kwake ni kuwapa bonus ya kila bao milioni 5.
Ndio.
Unajua milioni 5 ni nyingi, lakini uzito zaidi ni ile kwamba Amiri Jeshi Mkuu anawataka vijana wake mfanye vizuri.
Yes, ni kweli. Yes.
Wao ni kama askari. Lazima watumie mbinu za Mwalimu Nabi, lazima wazingatie kitu hicho kisema kuhakikisha imma fa imma, kwa vyovyote vile wanafuzu. Kivipi? Wakitoa sare wanafuzu, tunakumbusha.
Ndio.
Wakifungwa, wakipigwa kipigo chochote kisichokuwa na tofauti ya mabao yasiyozidi bao moja wanafuzu.
Ya mabao. Ndio.
Wakishinda itakuwa tamu zaidi. Kwa hiyo Rivers wakija kwa moto, wao watulie, wapige counter. Na wana watu wazuri kwa mbele.
Ndio.
Sawa.
Mayele mmoja ni kama wachezaji wawili, ana kasi, ana mbio, ana uwezo wa kufunga. Musonda akipangwa hivyo hivyo, Jezu Moloko hatari, Kisinda kiberenge cha hatari, Farid Mussa hatari, Clement Mzize akipewa nafasi hatari.
Ndio. Ndio. Hata Morrison akipewa nafasi pia hatari.
Hata Shwaboy mzee wa kuugusa lakini hatari.
Ndio.
Aziz Ki mishuti yake mama mama. Kwa hiyo ni ndo matarajio yangu ya kusema kwamba wanaweza wakafuzu, lakini kwa kuepuka huu mtego na mtego mwingine niliotoka kuutaja.
Sawa.
Nadhani imeeleweka au?
Umeeleweka vizuri kweli kweli hapo kwenye kuwapa asilimia 90.
Yeah.
Kwa nini asilimia 90 sio asilimia 100? Umejibu majibu mazuri kweli kweli Ramadhani Mbwaduke. Bado tutaendelea tena hapa kujuzana kuelekea kwenye huo mchezo wa Yanga dhidi ya Rivers United.
Yeah. Yeah.
Nani atafanikiwa kufuzu katika hatua ya nusu fainali?
Ndio.
Tutarudi tena hapa.